Truth Media, baada ya kumalizana na ndugu yangu Haji Salum Mnandi JR, sasa ni zamu ya mzee wangu mzee Malinyi. Mzee Malinyi, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Salama kwema? Mbona umekuwa mnyonge sana mzee Malinyi?
Alhamdulillah, sijui.
Umepata taarifa gani labda mbaya ya kuweza kukusikitisha namna hiyo?
Sina taarifa mbaya. Sawa sawa.
Unawaza nini?
Hapana, wala siwazi kitu. Hali ya utulivu tu.
Unamwaza mwamuzi yule alichezesha mechi ya Namungo dhidi ya Simba Sports Club na kutoa penati tatu na kadi nyekundu pale uwanja wa Majaliwa.
Hapana, mimi wala simwazi mwamuzi. Sasa hivi mafikiro yangu makubwa ni ukiwaza Ramadhani inakuja, kumtakia Mwenyezi Mungu anitakie kila la heri, anijazie nguvu mimi na familia yangu tuweze kufunga Ramadhani salama, tumalize salama.
Kumbe unapokaa kimya hivi mzee Malinyi, wewe unakuwa unafanya askari zako taratibu taratibu kumbe.
Kabisa. Kwa sababu hiyo ndio amali ya kesho. Haya mengine ya kidunia tu.
Mzee Malinyi, maneno mtandaoni yamekuwa mengi siku ya tatu leo takribani au ya nne. Ubaya ubwela wanasema umezidi kukolea, maana mechi ya Namungo dhidi ya Simba Sports Club imeonekana kwa mwamuzi kuto kuwa simamia zile sheria 17. Ni kweli mwamuzi alishindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu?
Si kweli huyo anayekwambia mwamuzi akusimamia sheria 17 kama akina watangazaji na Oscar Oscar, ule ni umbumbumbu tu. Sawa, ni umbumbumbu. Na ndio maana Oscar Oscar alizunguka nchi nzima kutaka kugombea urais wa TFF, alipata mdhamini mmoja tu kwa sababu haelewi kitu. Unajua ukiwa huelewi kitu. Sawa, kwa sababu nimemsikia akisema mwamuzi hakupaswa kutoa ile kadi. Sasa ule ni umbumbumbu, na ndio maana hata fomu ya TFF watu walishindwa kumdhamini. Hatuwezi kuona rais hiyo kama yule. Sawa sawa. Mwamuzi wa juzi katika waamuzi bora sasa hivi, kama ataendelea kuchezesha vile, kufuata sheria 17, misingi ya sheria 17, yule mwamuzi mimi naweza kusema ni mwamuzi bora na inabidi apewe tuzo ligi kiisha, kama ataendelea kusimama vile, asije akateteleka na visenti vidogo vidogo. Simamia sheria. Kwenye mpira hakuna kubalance. Sawa sawa. Mtu akifanya kosa lile likijirudia hata mara 100, weka pale. Sawa sawa. Na ndio maana ukuta mahakamani ukivunja sheria utaadhibiwa kwa mujibu wa sheria inavyosema. Mtu hataangalia huyu mtoto wa shangazi, kaka yangu, dada yangu au baba yangu, utaadhibiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Sasa tunashangaa waamuzi wengi wa nchi hii huwa wanapochezesha, lakini nashangaa wao hawasemi, bado wanataka kumsema wewe ulifuata sheria 17 za mpira. Timu husika imefanya makosa matatu ya penati, mwamuzi amefuata sheria ile ile ya 12 ya penati. Sawa, kaweka pale. Sasa walitakaje balance?
Mzee Malinyi, kinacholalamikiwa zaidi ukiachana na penati ni ile kadi nyekundu. Wengi wanajiuliza ni tukio gani Derrick Mukombozi alilifanya ambalo alistahili kupewa kadi nyekundu.
Mimi mwandishi Salumu, nyinyi waandishi vijana na waamini sana, kwa sababu waandishi wa sasa hivi kwanza hata kiupeo wa elimu mna elimu ya juu. Sawa sawa. Itakuwa ni vichekesho na wewe ukisema kumsaidia Eric Mkombozi. Hatuhitaji wachezaji wahuni kama wale. Wachezaji wahuni kama kina Eric Mkombozi.
Mzee Malinyi, unamtaja Derrick Mukombozi ni kama mchezaji muhuni, labda ni tukio gani alifanya? Maana watu wanarudia kuangalia clip zile za Azam TV, kila wakiangalia, tukizumu, tukifanya hivi hatuoni tukio lolote lilofanyika.
Naendelea. Eric Mkombozi ni mchezaji muhuni na hapaswi kuwa mchezaji wa ligi kuu. Anatakiwa aendelee kucheza ndondo.
Kwa nini?
Hatuhitaji kuwa wachezaji na wahuni kama wale.
Kwa nini?
Mwamuzi alikuwa yuko sahihi. Mara ya kwanza kabisa, kwanza hata hivyo mwamuzi alimlea sana. Ile ya kwanza alikuwa ampiga red card. Huwezi kumtaka kumzuia mwamuzi, anataka kutoa kadi, unashika mkono, unataka kuzipola kadi. Mipira hiyo hata kwenye ndondo imeisha uhuni ule. Lakini mchezaji anacheza ligi kuu anafanya uhuni ule wote mmeona. Lile mbona hamzungumzi? Na kutaka kumnyang'anya refa kadi. Hamkuona ile nayo. Ile mbona hamzungumzi nyinyi kama waandishi? Mbona hamlani mchezaji yule? Kwa sababu yule kama angeendelea kwenye ule mpira, pambano lingeweza kuvunjika. Kwa sababu yule hakuja kucheza mpira. Yule alitumwa kuja kutaka kuvunja lile pambano. Pengine hela aliyoahidiwa na hawa wadhamini wake wanaodhamini timu ile Namungo. Sawa sawa. Sasa kile ndicho kilichomkuta. Alichokipanda ndicho amevuna. Eric Mkombozi ni mchezaji muhuni, muhuni hafai kuwa kwenye ligi kuu. Na pengine nashangaa kamati ya masaa 72 mpaka leo inajaribu kupepesa pepesa macho, haijatoa adhabu nyingine kwa mchezaji kama yule. Kwa sababu Eric Mkombozi tulitegemea ni mchezaji kijana, ni tegemeo kwa timu ya taifa, lakini mchezaji anakuwa muhuni. Kwa sababu kwanza ukiangalia Azam, kila siku wanakuambia Azam Azam huwa hawaonyeshi matukio yale ya Simba ambayo yanaweza kuifeva Simba. Huwa wanajaribu kukaa, tunalalamika sana hicho kitu. Azam na sisi wana nini? Hata replay ikifanyika hawarudii. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa Azam huwezi kukuta kitu. Lakini kwa watu wengine walionasa zile picha ukiangalia vizuri. Sawa. Wakati ule wanasukumana sukumana na yule nani na Jion Ateba.
Leonel Ateba.
Unakuta kuna mkono unakwenda kumpiga hapa Ateba. Sasa hiyo ni nidhamu na maadili. Ukiangalia vizuri ile picha, kama wanaangalia kichwani huwezi kuona. Isitoshe vile vile unakuta pale mwamuzi wakati anajaribu kuongea naye yule mchezaji unamkuta kabisa, japo hatakuwa karibu, kile kitendo anachomfanyia mwamuzi unaona kabisa huyu anatukana matusi. Unaona kabisa kile dalili huyu anamtukana mwamuzi. Mwamuzi afanye nini? Amekuja kulea wahuni kiwanjani, yakaja kusimamia sheria. Mwamuzi uko sahihi. Kamati ya masaa 72 itie nyundo nyingine. Japo Eric Mkombozi anajaribu kuongea ongea, nimemuona jana kwenye mtandao, mimi kadi sikuielewa, anatafuta favor kupitia kwa wadau.
Mwamuzi anasema kuwa alimwambia Jacob Masawe, kapteni wa Namungo wa mechi ile siku ile, anasema kuwa mwamuzi alimwambia kuwa Derrick Mkombozi alimpiga Lionel Christian Ateba, kwa mujibu wa maneno ya Derrick Mkombozi.
Huo ni uongo tu, kwa sababu sisi hatujaona mahojiano kati ya, hatujaona jinsi wanavyozungumza kati ya Masawe na yeye. Ile anazungumza Masawe kama Masawe. Hatukuona anapozungumza yeye na mwamuzi. Mwamuzi akimwambia hivyo, yeye anaongea na mwandishi wa habari, lazima amfeve mchezaji wake. Yeye ndio team captain. Atamnyonga mchezaji wake. Lazima watupie lawama kwa mwamuzi. Na lengo lao kutupia lawama ili kuishawishi. Sawa, kuishawishi TFF na bodi ya ligi ili mchezaji aadhibiwe kwa kosa lile, lakini itakuwa ni makosa kwa mwamuzi yule mwamuzi. Mwamuzi alikuwa yuko sahihi. Mwamuzi alikuwa yuko sahihi. Derrick yule nani huyu Eric Mkombozi anatakiwa apewe adhabu nyingine kwa sababu hakufundisha kitu kwa wachezaji wanaokuja.
Na huu ndio ubaya ubwela wenyewe.
Hakufundisha kitu kwa wachezaji tunaowategemea kuchipukia. Hatuhitaji wachezaji wahuni kama wale kwenye ligi kuu. Tunahitaji wachezaji bora, wachezaji wenye sifa na kuiletea taifa mpira uweze kukua, sio wahuni kama wale. Kesha vuta bangi huko, anategemea kuja kucheza mpira kibangi bangi pale. Akavute bangi mitaani huko. Ni mchezaji hafai kwa kwenye ligi kuu. Tena atakuwa afutwe kabisa tu usajili wake. Sawa, hafai kwa kwenye ligi kuu. Sawa. Hatuhitaji. Mara ngapi amefanya vitendo kama vile? Amecheza na timu ngapi? Mbona hafanyi? Ile kwa sababu anakuja kucheza na Simba. Na Mungu amefunga mechi ngapi hapa? Hata approach yao ya game waliokuja, kama ndio Mgunda amewafundisha vile. Kwa heshima yake amejivunja heshima. Kwamba game approach iwe vile, game plan iwe vile, ukacheze na Simba, ukatumie nguvu, ukatumie fujo kama mpira wa michangani. Hawakuwa na discipline, hawakuwa na nidhamu ya ile game. Sawa? Simba ni timu kubwa Afrika. Wewe Namungo ni nani? Timu ndogo kabisa Namungo. Huwezi kushindana na Simba. Simba inacheza na vilabu vikubwa, akina Al Ahly wanapocheza Simba wanaiheshimu. Mabingwa mara ngapi wa Afrika wanaheshimu. Wewe kama Eric Mkombozi ni mchezaji mdogo kabisa, huna sifa yoyote. Eti wewe unasema unakwenda kuizuia Simba, una uwezo huo wa kuizuia Simba timu kubwa Afrika?
Mzee Malinyi, wakati unasema Simba Sports Club ni timu kubwa Afrika, wakati huo huo ikionyesha ni timu kubwa Afrika katika kombe la shirikisho, imepangwa kucheza na Al Masry ya pale nchini Misri katika hatua ya robo fainali. Draw iliyofanyika nchini Qatar katika mji wa Doha. Wewe umeipokeaje hii kupangwa na Al Masry?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kupangwa na kibonde wangu El Masry.
Bonde wako vipi mzee Malinyi, wakati ni Al Masry huyu huyu miaka 6 iliyopita alikutoa katika kombe hili la shirikisho, lakini tofauti ni kata ile ilikuwa ni katika hatua ya mwanzo kabisa,
Alinitoa kwa nini? Sikuwa Giglet. Baada ya kupata goli 2-2 hapa kwake alinifunga. Mpira niliouonyesha kule ukuuona, na wakati ule ndio nilikuwa najenga timu tofauti na mwaka huu. Mwaka huu timu ambayo najenga lakini iko bora zaidi kushinda ile pale. Kushinda ile wakati ujengaji ule pale tofauti na ujengaji wa mwaka huu. Ujengaji wa mwaka huu tayari kiuwezo, kiuchumi niko juu tofauti na wakati ule. Hukuuona mpira ule pale, hukusikia maneno ya Hossam Hassan, mchezaji bora Afrika, zungumza pale siku ile baada ya mpira kuisha Cairo. Sawa? Sasa aje tu safari zamu yake. Wakati ule yeye alikuwa giant, alinifuata mimi. Safari mimi ndio giant namfuata yeye underdog. Kwa hiyo shughuli naenda kumwanzia kule kule, alafu anakuja kwa Mkapa. Kwa Mkapa anakuja kukutana na mtu wa 12 sasa. Kwa Mkapa anakuja kukutana na mtu wa 12.
ambaye ni Mnandi Mangia na kina mzee Mwaipaya.
Anakuja kukutana na mtu wa 12. Hatutakuwa poa kama siku ile. Siku ile mvua nayo ilitubabaisha babaisha kidogo pale mvua. Aje tu. Tunamsubiri. Tunawaombea wachezaji wetu. Mwalimu aendelee, technical bench. Sasa hivi Swala la Al Masry tunasema kwamba tumeliweka kando kidogo kwa sababu bado liko parefu. Sasa hivi tunawaza ligi kuu, tunawawaza waliokuwa usoni kwetu.
Azam FC ambao mnakutana nao siku ya Jumatatu.
Kabisa Azam FC, akina Yanga, akina Coastal Union ndio watu tunawawaza sasa hivi.
Azam FC unakutana naye Jumatatu.
Sawa. Aje tu.
Unamweza? Ana hasira ya kisasi.
Kwani mechi iliyopita yeye akiwa kama mwenyeji nimemfanya nini Unguja?
Umemfunga goli 2-0, ana hasira ya kisasi mzee Malinyi.
Basi sasa anakuja hapa hasira yake na hasira yake atakuja kucheza mpira kama alivyocheza na Mungu na game plan kama ile na Mungu. Asije akachukua goli 5 hapa akalalamika.
Eh?
Asije akachukua goli 5. Kwanza na uchungu na chombo chake kuto kuonyesha vitu vyangu mimi ili wanajaribu kuficha ficha kuonyesha fitna fitna na mimi.
Eh. Kwa unaenda kuna wewe unaenda kuonyesha hasira zako.
Sasa mimi nakwenda kuwaadhibu Simba hii hata ufanye nini. Simba hii hata ufanye nini. Fikiria tunacheza mechi hapa na watu wa serikali wanajiingiza, wakuu wa mikoa, lakini bado mtu anapigwa pale pale. Sisi tunaondoka na ushindi. Sababu kitu cha kawaida hicho. Simba hii watu wanajaribu kuwatumia mpaka wakuu wa mikoa kwa mapenzi yao. Sawa, ya kadi zao zile za Yanga Afrika wakichukua ile kama CCM. Sawa, wakileta pale, lakini mimi nakwenda napiga mtu pale pale tunaondoka. Tumeshasema ubaya ubwela, lolote kalokuwa na liwe. Safari hii tumejitoa. Safari hii tumejitoa kwa lolote lile. Tunautaka ubingwa.
Mpo tayari.
Wasituchukulie poa kabisa. Hii miaka miwili tulikuwa tuko poa poa tu. Tunafanyia filigisu mara hivi, tunanyama safari tumeweza tunajitoa. Hata kama ungekuwa kiongozi, ukija mbele yetu kwenye shughuli ile pale siku ile, tutapambana na wewe. Kwa sababu tutakupokea kama ulivyokuja. Sio umeacha uongozi mmoja kishabiki, hatutakuheshimu kama kiongozi. Ukija kwenye lile pale, tukimaliza pale tutaheshimu cheo chako. Lakini kwa sababu umekuja pale kwenye lile dakika zile, tuache tu.
Mmezamilia ubaya.
Tunaomba tuache tu. Katulie kwenye kiti, tukupe heshima yako. Lakini wewe ukijifanya ndo kwa sababu umevaa jezi ile, hatutakubali, tutakabiliana na wewe. Hatutasita.
Lakini mzee Malinyi, mnaenda kucheza na Azam ambayo ni miongoni mwa timu za ligi kuu ya NBC wenye vikosi bora na uwekezaji mkubwa kabisa. Wewe hilo alikuogopeshi hasa ukiangalia usajili waliofanya msimu huu na kuongeza wachezaji katika dirisha dogo?
Nani?
Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo za ligi kuu zenye uwekezaji mkubwa kabisa na wachezaji wake ni bora.
Mimi niko zaidi, kwani kuna mchezaji gani wa Azam analipwa mshahara mkubwa kumshinda mchezaji kushinda Simba huko? Anayemzidi mshahara Simba katika wachezaji wanaolipwa Simba mshahara kule Azam analingana na mchezaji Simba kwenye kulipa mishahara. Mimi nalipa zaidi. Kwa hiyo wala sitishiki na hiyo. Mimi kama naweza kucheza na kina Al Ahly na naonyesha bato kubwa ndani ya Cairo. Azam na Al Ahly nani mwenye malipo makubwa na nani mwenye uchumi mkubwa Afrika? Kwa sababu Al Ahly ndio timu ya kwanza Afrika kiuchumi na pia inaongoza kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika. Sawa, ana kila kitu. Ana kila kitu Azam, nani Al Ahly. Lakini anapocheza na mimi anajua shughuli ipo, anaogopa na anatishika. Mimi nikamwogope Azam? Hii timu mpaka itakufa hata ubingwa haichukui. Hii timu itakufa hata robo finali ya shirikisho haifiki.
Mzee Malinyi wewe.
Ndio nakwambia hana uwezo huo.
Azam FC.
Hana uwezo huo, nakwambia hicho kitu. Hana uwezo huo. Kwa sababu Azam kama shirikisho angefika ile ya kina Kipre Cheche, uwekezaji ule.
Hii umewadharau sana Azam FC kiasi hicho cha kuanza kutumia maneno hayo.
Lazima nimewadharau. Ninachowadharau Azam, mimi nawadharau Azam, mimi nachukua kama timu ya Mtibwa tu. Hata ule mzee nashangaa kwa nini anazidi kuwekeza kwenye mpira. Anapoteza hela yake tu. Kama unawekeza timu, unasema umewekeza kiasi kikubwa, alafu miaka nenda miaka rudi, Kombe la nchi NBC umechukua mara moja tu. Wewe kila siku unakuwa unapotea, tunalipa mishahara mikubwa, hela inapotea. Kwa sababu lengo la kuweka uwekezaji kila mwaka ili angalau ufike uchukue kombe hata ndani ya mwaka mmoja miaka miwili na wewe uchukue kombe, au uwe mshindi wa pili, au kwenye mashindano makubwa kama haya ufike mbali angalau robo finali au nusu finali. Hasa ufiki kila siku unaishia mtoano tu. Ya nini unawekeza? Ya nini unawekeza? Mimi ushauri wangu pengine kwa mzee Bakhresa, bora hela ile aendelee kujenga misikiti kama alivyokuwa anajenga misikiti. Aendelee kujenga misikiti kusaidia watu yatima na nini. Sawa sawa. Sio timu ile achane nayo, hamna timu mle. Kwa sababu timu kwenye benchi la ufundi akitaka afanikiwe, kwa ushauri wangu, benchi la ufundi lote. Benchi la ufundi, ukiacha benchi la ufundi, ukiacha benchi la ufundi, benchi la ufundi kidogo amejaribu kuliboresha kwenye administration.
Ikiongozwa na kocha Rachid Taoussi,
Ajaribu kuchukua watu wa nje, aweke administration mpya watu wa nje. Lakini akina Sadi Kawemba atakesha.
kina CEO Popati.
Akina Popati, akina Zaka za kazi.
Kina wafai wote hao.
Zaka za kazi katika wasemaji wabovu, Zaka za kazi mojawapo mbovu tu.
Kwa nini?
Kwa sababu itakuwa ni vichekesho Simba anatoa draw na wale Fountain Gate, Msemaji wa Azam anashangilia. Si vichekesho hivyo?
Kwani wewe,
Hata kama una mapenzi na timu hiyo unayotaka ichukue ubingwa, hata kama anaishangilia timu nyingine kutoa draw kwangu mimi, yeye anaishangilia timu ichukue ubingwa baada ya kukaa kuwaza timu yake, huyu anaiwaza timu yake wewe.
Kwani unavyofikiria Ahmed Ally Young Africans ilivyotoa sare na JKT Tanzania hakufurahia?
Sisi na Yanga tuna matani. Ndio maana tunaita matani wa jadi. Alikamwe kushangilia ndio haki yake, kwa sababu ni utani wetu wa jadi. Azam na sisi tuna utani wa jadi. Kwanza tunamheshimu Mzee Bakhresa, mwanachama klabu ya Simba, alishakuwa bwana fedha ndani ya klabu ya Simba mwaka 82. Pengine kama hiyo una kumbukumbu. Tunamheshimu sana. Yeye anauletaje utani sisi na Azam? Anauletaje?
Kwa nyinyi Azam sio watani zenu, bali ni nani zenu?
Sisi Azam sio watani zetu.
Ni nani zenu? Ni ndugu zenu?
Azam tunasema kwa sababu wote ni Watanzania, Watanzania ni ndugu.
Kwa hiyo Azam ni ndugu yenu.
Watanzania ni ndugu. Sisi hata Mtibwa ndugu yetu, Tabora ndugu yetu, sababu ni Watanzania.
Azam ni ndugu yenu. Lakini Azam ni ndugu yenu.
Hata Fountain Gate wale ni Watanzania, wote ni ndugu zetu.